Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, usisahau kuandika comment kwenye eneo la comment hapo chini. Lakini pia usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kuungana na familia kubwa ya Toka Zamani TV. Pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM yapanga safu mpya ya uongozi, Chongolo abaki, Shaka Mdeme, Lubinga, Castico Mabodi nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika walimu 11,022 hatiani kwa ulevi ukaidi. Habari katika ukurasa wa 5. Mfuko wa pamoja kuongezea Watanzania uwezo kiuchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Oman kuanzisha mfuko wa uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 17. Umi atoa maagizo mazito JKCI Da Group. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wanne familia moja wafa kwa ajali Moro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi ya uongozi, jeshi la Samia CCM aipangua secretariat akiweka kando Kanali Lubinga, Shaka na Castico awaingiza wapya akiwemo Mjema, Mbaruku, huku Pinda Mamuya wakichomoza. Yaelezwa ni mkakati wa kukabili vuguvugu la upinzani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika jinsi kamera zinavyozidi kudhibiti wezi majumbani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi wanne tu kati ya 88 waripoti. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni panga la fyeka vigogo CCM. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, gazeti Nipashe likiandika walioondolewa. Lakini pia gazeti hili limeandika wanaoendelea pamoja na wapya. Ukipata nakala yako utasoma kwa uzuri zaidi. Ajali ya gari ilivyoua wanne wa familia moja, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika watu 1069 wauawa na wanyamapori, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali yaonya haitotoa msamaha wasio na bima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba mashabiki jiandaeni kufurahi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kishindo CCM yapanga upya sekretarieti yake bara na Zanzibar. Chongolo, Dr. Hawasi waendelea sura mpya za chomoza. Sofia Mjema mrithi Shaka, Lubinga, Muldini Castico, Mabodi nao wapata warithi. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Chana afuta uzushi ndege kubeba wanyama, asema maboresho makubwa yanawezesha watalii kutua karibu na viwanja vya hifadhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kitabu cha Spare cha Prince Harry gumzo duniani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika ajali ya ua wanne Morogoro, lori likigongana na gari dogo, habari katika ukurasa wa 5. Rais Mwinyi aidhinisha rasmi mamlaka ya mapato Zanzibar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Mzalendo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili habari iliyopewa kipaumbele ni Simba ya nasa striker mpya, ni fundi wa kutupia aungana na kina Saido. Habari aungana na kina Saido kumalizana na Warasha wapangua ratiba bara. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Musonda subirini muone, ahidi mambo matamu, Yakuba aga rasmi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mlandege ilistahili kubeba, habari katika ukurasa wa 14. Gazeti hili limeandika Kazadi andika rekodi mpya, habari katika ukurasa wa 3. Man United yajipigia Man City, habari katika ukurasa wa 20. Bilionea wa Chelsea kutimua mastaa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kipa bora atua Geita, Gaucho amua kurudi Simba, Gaucho amua kurudi Simba, Kopko yabeba sita, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL leo ni Tottenham versus Arsenal, mchezo unapigwa saa 1:30 Tottenham London. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini sasa tutazame kurasa za michezo na burudani kwenye magazeti ya habari. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo katika ukurasa wake nyuma ambao unaandika habari za michezo na burudani. Lenyewe limeandika kocha Mlandege aeleza siri ya ushindi Mapinduzi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Man United wailiza City, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa huu. Geita yazidi kung'ara ligi kuu. Undani wa taarifa hii utapata unapopata nakala yako ya Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Lady Jaydee Ramadi waandaa tamasha, habari katika ukurasa wa 21. Simba kuikabili CSKA Moscow, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika kurasa zake za michezo. Tunatazama gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa michezo limeandika hivi: Simba mashabiki jiandaeni kufurahi, ni kauli iliyotolewa na bosi wa klabu hiyo ambayo leo inaivaa CSKA Moscow. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Beki kukamilisha hesabu za Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Hatimaye Mendy hana hatia, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma kwenye habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua.